Sisi kama Simba Terminals tumejipanga kufanya mambo makubwa matano ambayo yako katika kanuni za usalama mahala pa kazi. Jambo kubwa la kwanza ni kuhakikisha vihatarishi vyote vinaondolewa mahala pa kazi. Ndio maana unaona eneo letu tunatumia umeme mkubwa, lakini hakuna loose wire za aina yoyote, hakuna vifaa vinavyodondoka kutoka juu. Jambo la pili ni kuhakikisha tunatumia vifaa ambavyo sio hatarishi. Tunahakikisha forklift zetu ziko salama, mashine zetu ziko salama, haziwezi kumdhuru mtumiaji pindi anapotumia. Jambo la tatu, tunatumia wataalamu wetu ambao ni mainjinia kuhakikisha wanaturahisishia kazi zetu ili kazi kubwa ziwe zinafanyika na mashine baada ya kumtumia mfanyakazi. Kampuni yetu ya Simba imewekeza kwenye mashine tunayoiona hapo mbele yetu ambayo ni automatic bagging machine. Mashine hiyo ina uwezo wa kubagi begi 1000 plus kwa masaa 12. Tunampunguzia mfanyakazi muda wa kukaa kwenye ammonium na muda huo unafanywa na hiyo mashine. Jambo la nne, tunahakikisha tunatoa mafunzo mara kwa mara kwa wafanyakazi wetu ili kuhakikisha wanapata uelewa sahihi juu ya kujikinga na ajali katika mahala pa kazi. Lakini jambo la tano, kama Simba Terminal inagharamikia vitendea kazi vya gharama yoyote ili kuhakikisha wafanyakazi wake wanakuwa salama mahali pa kazi wakati wote. Uongozi kupitia meneja mwajiri na wakurugenzi wetu wanahakikisha wafanyakazi wetu wanapata maji kwa muda sahihi, wanapata chakula kwa muda sahihi, wanapata muda wa mapumziko kipindi cha kazi ambao ni lisaa moja ili kuweza kurudisha energy zao katika kazi. Katika kuendeleza shughuli zetu hizi za salfa, wakurugenzi wetu wamewekeza kufanya mfumo wa fire suppression system na water mist katika godown letu hapa lililopo nyuma yetu ili kuhakikisha kwa kiasi kikubwa vumbi la salfa linapunguza ili lisiweze kuathiri mazingira yanayotuzunguka na kuathiri watu wanaotuzunguka. Kama Simba Terminal tunaenda kupanda miti isiyopungua 2000 katika mkoa wa Tanga ili kuhakikisha tunatunza mazingira yetu kuwa salama. Hayo yote yameweza kufanyika kwa weledi na wakurugenzi wetu na kuhakikisha wafanyakazi wetu wanafanya kazi katika mazingira sahihi na salama.